Vijiji vyote vitapata umeme. Hayo yamesemwa na Waziri wa Nishati na Madini January Makamba leo akiwa anawasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa 2022 na 23, ambapo amesema mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili, mradi huu unalenga kufikisha umeme katika vijiji vyote ambavyo havijafikiwa na umeme. Jumla ya vijiji vitakavyofikiwa na mradi ni 3917 na kupelekea vijiji vyote 12,345 vya Tanzania bara kuwa vimefikiwa na huduma za umeme. Kwa sasa wakandarasi wameshaagizwa kufanya tathmini ya kupeleka umeme katika vijiji hivi vilivyokosekana kwenye wigo wa awali wa mradi. Kumekuwepo malalamiko mengi ambayo yana mashiko kwamba umeme unaofika vijijini unawafikia wakazi wachache. Serikali imesikia kilio hicho na sasa ipo katika hatua za mwisho za kupata fedha zaidi kwa ajili ya kuongeza kilomita 2 kwa kila kijiji tofauti na wigo wa sasa wa kilomita 1 ili kuwezesha wengi kupata umeme. Gharama za mradi ni shilingi bilioni 1240 na wigo wa awali utatekelezwa kwa kipindi cha miezi 18 katika mwaka wa 2022 mpaka 23. Kiasi cha shilingi bilioni 164.54 kitatumika ikiwemo kugharamia nyongeza za wigo wa mradi. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau follow, comment, kushare na kulike.